Watoto wa mitaani na yatima katika kaunti ya Meru wamefundishwa na kufadhiliwa kuanzisha biashara kama sehemu ya juhudi za kuwawezesha kupitia mpango wa ukuzaji biashara. Mpango huo unaoendeshwa na shirika la Zoe ni sehemu ya juhudi pana za kuwapa vijana walio katika mazingira hatarishi na katika familia zisizojiweza nyenzo za kujitegemea. Takriban vijana 1200 wamepata mafunzo katika maeneo mbalimbali kama vile huduma za urembo, usanifu wa mabomba, useremala miongoni mwa mengine. Kila mmoja amepatiwa mtaji na vifaa vya kuanzisha biashara ili kuwawezesha kuanza safari yao ya ujasiriamali. Kundi hilo limeitaka serikali kuweka mikakati ya kuhakikisha vijana wanajumuishwa na hata kupewa rasilimali za kuboresha jamii zao.
Sikuendelea na masomo kwa sababu mama yangu alikosa pesa ya kunipeleka shule. Nimepelekwa treni, nikanunuliwa sarani, vitambaa na kila kitu yenye inahitajika hapo.
Nilikaa nikaona kama Mungu hata amenisahau, nikakaa hivyo, nikajiona mtu hakuna. Na saa hii nimemaliza course, kila kitu, so naenda kuanza biashara.
The purpose of us doing all this is to create employment for the young people. As you know, many Kenyans don't have work to do, especially the youth. And then our education system has always been geared towards white collar job. And the white collar job sometimes is very frustrating. There are some that will complete universities and colleges or secondary school, and they don't get space in the job market. For the last 15 years, we've been able to reach to around 65,500 young people.